Kiungo wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania, Jonas Gerard Mkude, amezua gumzo kwa mashabiki na wapenzi wa soka baada ya hivi karibuni klabu yake ya Simba kumsimamisha tena kutokana na utovu wa nidhamu. Hii imekuwa si mara ya kwanza kwa mchezaji huyo kusimamishwa na kupewa adhabu mbalimbali na klabu yake, na hata yeye mwenyewe amewahi kujitokeza na kukiri kukosea na kuomba radhi kwa mashabiki wa soka. Siku ya jana ilikuwa ndio siku ya hukumu ya Jonas Mkude kutokana na kosa la utovu wa nidhamu, lakini kamati inayosimamia nidhamu ndani ya klabu hiyo iliahirisha na kutoa maelekezo kwa uongozi wa Simba kumpeleka mchezaji huyo hospitali ya Muhimbili. Lakini klabu ya Simba imetuachia maswali mengi ya kujiuliza. Kwa nini Mkude anapelekwa Muhimbili? Je, ana tatizo la kiakili? Anaumwa ugonjwa wowote unaosababisha arudie utovu wa nidhamu? Sitaki kukuacha ukiwa na maswali hayo. Tupo na Dr. Sizia kutoka Voice of Health, anatupa miongozo kama mtaalamu wa afya endapo mwanamichezo au mtu yeyote akiwa anafanya makosa ya kinidhamu kwa kujirudia rudia, unadhani sababu zinaweza zikawa ni zipi na tiba yake ni nini? Na ushauri wako kama daktari ni upi? Huyu hapa Dr. Sizia.
Unajua ugonjwa wa akili huwa haupimwi kwa damu, huwezi ukaupima kwa damu au huwezi ukaupima kwa kutumia labda CT scan, huwezi. Na huwezi ukaupima labda kwa kutumia kipimo cha aina yoyote. Siku zote ugonjwa wa akili huwa unafanyika kama interview, kuweza kumwangalia mtu, kwa sababu kitu pekee ambacho kinaweza kikaleta changamoto ya akili ama shida ya akili huwa ni tabia, mabadiliko ya tabia. Unaweza kukuta labda mtu anaongea sana, au mtu anatukana sana, au mtu anapenda kupigana sana, au anakula sana, au anapenda kujisifia sana. Kwa hiyo unaweza ukachukua huyu ukapata hasira ukasema kwamba labda umwadhibu kwa kutumia kitu chochote. Mwisho wa siku unajikuta unamuumiza kwa sababu sio yeye, tayari kuna kichwa chake kuna changamoto. Na tunapozungumzia ugonjwa wa akili kuna vitu vingi ndani yake. Kuna labda anaweza kama amepata psychosis kwa kawaida kutokana na shida mbalimbali, lakini anaweza akawa na stress pia. Unajua stress pia zinaweza zikapelekea mtu kupata changamoto ya akili pia. Lakini vile vile kuna depression au msongo wa mawazo. Mtu anaweza akawa na msongo wa mawazo pia vile vile akawa na changamoto ya akili. Unashangaa tu baadhi ya vitu anafanya ni tofauti pia. Kwa hiyo kwa shida kama hiyo madaktari ndio wanaweza kumfanyia assessment vizuri kwamba wamsikilize anavyoongea, jinsi alivyo, na baadaye ndio wanaweza wakaweka conclusion. Lakini unajua mgonjwa wa akili si kwamba eti ataumwa homa utasema labda anaumwa homa tayari huyu, au labda anatapika, au labda anaharisha, au labda anaumwa kichwa. Hapana, kwa sababu yeye anakuwa yupo kawaida kabisa, ila kunakuwa kuna changamoto tu kidogo katika sehemu ya ubongo ambayo inaweza ikapelekea shida ya mabadiliko ya tabia, na asilimia kubwa dalili waga tu ni mabadiliko ya tabia, kama jinsi nilivyoweza kueleza awali.
Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Big Phil.